Kinara wa Azimio Raila Odinga amewasuta wabunge kwa kutelekeza majukumu yao na kuwatetea wananchi, akiashiria kwamba spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula anatumika vibaya na kumtaka ajiuzulu kama kiongozi wa chama cha Ford Kenya. Raila alikuwa akizungumza katika hafla ya mazishi katika kaunti ya Bungoma. Tumpate mwanahabari wetu Margaret Kimathi ambaye inafahamishwa kwamba anazidi tu kutuandalia taarifa hiyo. Mtazamaji, punde tu taarifa hiyo itakuwa imeingia, tutakupakulia na ndio hii hapa.
Siasa za gharama ya maisha zilikuwa kiini katika hafla ya mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Bumula Lawrence Sifuna katika shule ya msingi ya Siritanyi, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.
So Honorable Sifuna is someone
Kiongozi wa upinzani Raila Odinga akisema kuwa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula anafanya kazi kinyume cha sheria, huku akimtaka kujiuzulu kama kiongozi wa chama cha Ford Kenya mara moja.
Speaker must be somebody who's neutral. A speaker must be non-partisan. You cannot be a speaker if you remain a member or leader of the Conservative Party or Labour Party. Huwezi. Mpaka ujiuzulu cheo chako ya kichama ndio wewe unaweza kuwa neutral speaker.
Kinara wa Azimio pia amewasuta wabunge kwa kutelekeza majukumu yao ya kuwatetea wananchi, akionya kuwa bunge limetekwa nyara na serikali ya William Ruto.
Sasa kama bunge yenyewe imefinywa mateke, manake sasa kama serikali kuu imeleta sheria ambayo ni mbaya, takana bunge itetee haki ya wananchi. Sheria kama sheria ya fedha ambayo juzi wameleta katika bunge, takana bunge ipinge. Lakini kama wabunge wenyewe wanaenda pale wanapiga kura kwa ile sheria ambayo ni mbaya, ambayo inafinya wananchi wenyewe, nani atatetea wananchi?
Aidha, viongozi wa Azimio walipata jukwaa la kumsuta Rais Ruto, wakimtaka kufikiria tena pendekezo la kubinafsisha taasisi za umma kwa sababu wananchi hawakushirikishwa katika mchakato huo.
Kwa hii issue ya Nzoia tutachukua list ya watoto wetu wote. Unaandika column A no, column A yes. On the question of the sale of parastatals including Nzoia, Edwin Sifuna, Senator of Nairobi, mwana wa Bungoma, what do you say?
Tuheshimu rais wa Kenya yule ako, tuheshimu hata makamu wa rais wa Kenya ako, ndiposa hata nyinyi mkichukua uongozi mtaheshimika.
up to the other time, just before I
Margaret Kimathi, NTV.